Ndugu waandishi wa habari, nipende kuwajulisha kuwa hali ya usalama wa nchi yetu kwa ujumla wake iko vizuri, na nataka nivipongeze vyombo vyetu vya usalama vinavyoongozwa na jeshi la polisi kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya. Hata na hiyo issue uliyozungumza nani sijui ya kanisa aliyopenyeza hapa. Kwa mujibu wa sheria, msajili ana mamlaka ya kufutia taasisi ambayo inaonekana haiko nini? Haifuati sheria. Mimi kwa mujibu wa sheria ni mamlaka ya rufaa. Hiyo rufaa haijaja kwangu. Kuzidi kuimarisha hali ya usalama na utulivu nchini pamoja na kudhibiti matukio ambayo yanachafua taswira ya nchi yetu kwa kuwa yanahatarisha usalama wa raia na mali zao. Hivi karibuni yamekuwa yakiripotiwa matukio mbalimbali kwenye vyombo vya habari na mengine kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu tuhuma mbalimbali ikiwemo vitendo vya kihalifu vinavyohusishwa na upotevu na utekaji, hususan watoto wadogo. Taarifa zinaonyesha baadhi ya watoto hao kufanyiwa vitendo vya kikatili na hata kupelekea kuuawa. Matukio hayo yamezua taharuki kubwa kwa wananchi katika baadhi ya mikoa ikiwemo Dodoma, Dar es Salaam, Arusha na Kagera. Ndugu waandishi wa habari, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kamwe haikubaliani na haitakubaliana na vitendo vya aina hiyo vya uhalifu vinavyofanywa na kwa baadhi ya watoto wetu, kwani sio tu ni vitendo viovu bali vinaenda kinyume kabisa na utamaduni wa taifa letu lenye sifa ya utu, ustaarabu, amani na utulivu. Kwa msingi huo, napenda niwahakikishie ndugu wananchi kuwa serikali imechukua hatua kwa waliohusika na itaendelea kuwachukulia hatua stahiki kwa wale wote watakaobainika kuhusika kwa namna yoyote ile na matukio haya ya uhalifu. Tunaungana na Mheshimiwa Rais na Watanzania wote wakiwemo wazazi na walezi kukemea vikali matukio ya aina hii ya uhalifu unaopaswa kukemewa na kila Mtanzania ama mlezi, kwani watoto wetu ni taifa la kesho na wanapaswa kulindwa kwa namna zote na wazazi, walezi na kila Mtanzania. Tuendelea kutoa rai kwa wananchi kushirikiana na serikali, hususan jeshi la polisi, kutoa taarifa zitakazowezesha kupatikana kwa washukiwa wote wa matendo haya ya kihalifu. Hii ni pamoja na kuendelea kutoa malezi bora na kuwa karibu na kuwafuatilia watoto wetu wakati wote. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuhakikishia kuwa serikali kupitia vyombo vyake vya usalama hususan jeshi la polisi inaendelea kufanya uchunguzi wa juu ya yeyote atakayejihusisha na vitendo vya uhalifu, kwa kuwa wanaotekeleza uhalifu huo ni wananchi wenyewe na wala hawatoki mbali ya jamii na watu ambao tunaishi nao ama majirani zetu na wengine hata wazazi, walezi. Hivyo jeshi la polisi na vyombo vya dola kwa ujumla vitachukua hatua za haraka kwa yote ambaye atabainika kujihusisha na uhalifu wa aina hii. Sasa naomba nijibu kama ifuatavyo. Nadhani mkisoma hii taarifa nilieleza kwamba serikali haikubaliani na matatizo haya. Siwezi mimi nikakaa mbele yenu hapa nikasema hakuna matatizo ya unyanyasaji, ubakaji dhidi ya watoto. Nitakuwa muongo kwa kiwango kilichopitiliza. Na wala sitastahiki kuendelea kubakia hapa. Wala siwezi kukaa siku moja kukaa hapa nikasema nchi hii Tanzania hakuna uhalifu. Na sidhani kama kuna waziri wa mambo ya ndani duniani wa nchi yote ambaye anaweza akasema hivyo, si mimi tu. Sijui nchi gani kuna waziri wa mambo ya ndani ambaye mtakayekutana naye atasema katika nchi yake hakuna uhalifu. Maana tafsiri yake ni kwamba hiyo wizara yenyewe haikupaswa kuwepo. Sasa inasema kitu gani? Maana polisi wanabidi waondoke kwa sababu hawana mtu wa kumkamata, magereza yafungwe, hamna mtu wa kumweka ndani kwenye magereza, si ndio? Kwa hiyo hoja ya msingi hapa, kwanza lazima tuelewane. Uhalifu katika nchi yetu upo, ulikuwepo na utaendelea kuwepo, kwa sababu binadamu hatujaumbwa kufikiria sawa sawa. Na ndio maana sasa tuna duniani na sisi tunapoelekea huko, Tunakwenda kuboresha utaratibu wa kuyadhibiti matukio na kuyabaini ya uhalifu kabla hajaleta madhara. Na hata ambayo nimeyazungumza hapa, nimesema tuna mkakati mzuri kabambe. Moja katika malengo yake ni kutafuta mbinu, kwa sababu uhalifu mnapotafuta mbinu ya kupambana nao, na wanabuni mbinu za kupambana nao. Kama kipindi hiki cha karne ya sayansi ya teknolojia, hamwezi mkashughulika na wahalifu kwa mbinu zile zile za miaka 10, 20, 30, 40, 50 iliyopita. Kwa tunakwenda katika kuboresha utaratibu wa kuweka mifumo na utaratibu wa kisasa. Lakini hoja yangu ni kwamba jambo la kwanza, na hili nilizungumza katika bajeti kama mtakuwa mnakumbuka, nilisema kwa ujumla katika nchi yetu uhalifu kwa ujumla wake umepungua. Nilisema uhalifu kwa ujumla wake umepungua. Nikasema umepungua kwa 5% kwa takwimu ambazo nilizitoa kuanzia Julai 22 mpaka Aprili 23, ambapo uhalifu ulikuwa 45,485 na Julai 23 24 umepungua kwa ulikuwa 43,146. Uhalifu kwa ujumla umepungua. Maana yake nini? Na nyinyi ni mashahidi. Maana yake ni kwamba nchi yetu kulinganisha na nchi nyingi, vyombo vyetu vya usalama vinafanya kazi vizuri. Hata nyinyi ni mashahidi. Uhalifu kwa ujumla. Na ndio maana leo usikii watu sijui wametekwa huko kwenye mabarabarani wapiti, usikii mauaji, usikii uvamizi wa mabenki, usikii kwa hiyo una generalize uhalifu wote kwa jumla wake. Lakini ukichanganua sasa uhalifu wa aina gani? Tukija katika uhalifu ambao leo umetufanya tukutane hapa, tunazungumzia uhalifu kwenye eneo la watoto wetu ambao wanadhalilishwa, wanabakwa, wanalawitiwa, wananyanyaswa. Huo umeongezeka. Kwa takwimu zangu nilizozitoa bungeni, nazirudia hizo hizo, kati ya mwaka jana kulinganisha na mwaka huu ulikuwa 21,317, umeongezeka kwa 24,535 ambayo ni sawa na 13%. Kwa hiyo nakubaliana na taarifa yangu niliyosema mwanzo kwamba liko tatizo katika ile eneo, wala hatujakataa, na yako matukio ambayo yamejitokeza na hatua kadhaa zimechukuliwa, nitaeleza baadaye. Lakini sasa hoja yangu ya pili ambayo nyinyi hamkunielewa ni kwamba kuna mazingira ambayo watu wanatumia changamoto hii ya uhalifu baada ya kushikamana kama taifa, tukapambana na uhalifu, tukaokoa watoto wetu dhidi ya mambo ya unyanyasaji, udhalilishaji na mengineyo. Watu wanatumia hii platform kwa faida zao wao binafsi. Hizi inaweza kuwa faida yote, inaweza kuwa faida ya kisiasa, inaweza kuwa faida tu ya kutaka kuleta taharuki, inaweza kuwa faida tu ya kutaka kuuza vyombo nini taarifa zao kwenye vyombo wanavyofanya. Kuleta taharuki kwanza sio kuwa ya ukweli, ya uzushi, na sio kuwa na lazima, na sio kuwa na faida. Kwani wewe ukisema leo, ukiandika katika chombo ukaeleza kwamba Tanzania kuna shida kubwa ya utekaji, ubakaji wa watoto, alafu leo wananchi wakawaende kufanya kazi, kufanya biashara zao, wanakaa nyumbani walinda watoto wao, uchumi unaanguka, wawekezaji hawaji, watalii hawaji, wewe kama Mtanzania unapata faida gani? Na ile jambo kama sio la kweli. Kwa niliona nije na mifano hapa halisi kuonesha jinsi ya ukuzwaji wa taarifa zinazosambazwa kinyume na hali halisi ilivyo. Kwanza, kuwatoa hofu wananchi. Pili, kuwaelewesha wananchi juu ya uhalisia wa mambo ulivyo. Sijui tumeelewana hapo. Kwa hizi taarifa nilizozitoa zote, si wenyewe mmekiri. Tena ngoja, yuko mtu wa Mwananchi hapa? Yuko hapa mtu wa Mwananchi? Hajauliza swali leo. Yuko hapa nani kaja kwenye Mwananchi? Ah, wewe Hassan. Tena wewe ulinipigia simu nikakueleza vizuri siku moja, ukaenda ukaandika unavyotaka wewe. Hii hapa hii taarifa hii. Hii hapa hii taarifa. Hebu someni hii habari. Inasema watoto wawili wa familia moja wapotea Arusha, jeshi la polisi lathibitisha hawa wametekwa, wameandika wametekwa hawa. Hii si gazeti la Mwananchi ile. Sisi nimesema hapa watoto kama wamechukuliwa na baba yao, si ndio? Maana yangu ndio hiyo, msiandike vitu ambavyo hamjavifanyia utafiti kuleta taharuki kwa wananchi, sio kuwa na lazima. Hawa hakutekwa, haina maana kama hamna ambao wamefanya uzalishaji, wapo, lakini serikali kupitia jeshi la polisi imechukua hatua na inaendelea kuchukua hatua. Nilisema hivyo, imeshachukua hatua, wako ambao tayari wameshachukuliwa hatua, wako katika vyombo vya sheria, na wako ambao wanaendelea kuchukuliwa hatua na mikakati ambayo tumeiweka kama serikali kupambana na hilo. Tuko pamoja jamani? Kuna kitu hakijaeleweka hapo? Kama kitu hamjaelewa, IGP atafafanua zaidi kitaalamu, mtaelewa zaidi. Hata mkitaka kuuliza mara pili mtauliza. Hatuondoki hapa mpaka mtoke na taarifa zote mnavyotaka, mkaandike uhalisia. Tunataka mkaandike ukweli na uhalisia wa mambo. Na mkitaka taarifa za hiyo za hatua na yaliyotokea kweli na hatua zipo hapa. Kwa mfano nakutajia mfano mmoja, si ndio? Tarehe 12 tena ile shehe kuitoa ile taarifa kipindi kile wakati tunazungumza na habari. Mbagala Kizuiani, mtoto aitwaye Samira Isa Haruna, miaka 7, Mnengereko, mwanafunzi wa shule ya msingi Mbagala na mkazi wa Mbagala Kuu, alikuwa anacheza na wenzake saa 16, saa 10 hiyo. Alitoweka na wazazi wake walimtafuta, na asubuhi tarehe 13 alikutwa Mbagala Kizuiani karibu na msitu wa jeshi akiwa amebakwa na kupoteza maisha. Mtuhumiwa amekamatwa na hatua zaidi za kisheria zinaendelea. Sasa huyu utasema kwamba katekwa, hajulikani alipo. Huyu ni mhalifu, mbakaji, mpumbavu, mshenzi kabisa huyu. Kenda kamchukua huyu mtoto kamharibu, mtoto kashindwa kuhimili, kafa, kakimbia, tumempata. Sasa hivi hatua za kisheria zinaendelea. Utatangaza sasa kuna ubakaji kabaka, kuna nini nini nasema katekwa, hii katekwa huyu. Huyu hajatekwa. Sijui tumeelewana. Sasa shida inakuja na yako mengi tu nitakuonyesheni. Shida inakuja pale ambapo habari ikienea, mwingine anachukua hivyo hivyo, anachukua hivyo hivyo ilivyo, anaongeza chumvi, mwingine anaongeza, anaongeza. Sasa ni tatizo kwa jamii. Kuna klipu nyingi zinatembea humu. Hii hapa imeandikwa du, alafu mtu analia hapa, ile alama kulia. Jamani, wizi wa watoto umekithiri, tusijichukulie sheria mkononi. Alafu wanatuma klipu hii. Hili tukio limetokea sijui miaka mingapi nyuma huko. Mwaka gani limetokea hili? 2018. Ziko nyingi, ziko nyingi. Hii hapa, mmeona hii? Ndio tukio ambalo nimelitoa saa hizi.
ITV imefika katika msiba huo uliopo Mbagala Kibonde Maji na kuzungumza na baba marehemu Bwana Musa Omari ambaye ameliomba jeshi la polisi kuwasaka.
Tena ITV imetoa habari. Mnakumbuka ITV habari yenu hii? Katekwa huyu. Haya, mwingine hii Azam hii. Haya.
Wawili wamenusurika kutekwa mapema leo katika eneo la Tabata Kisiwani, Dar es Salaam, huku wananchi kwa kushirikiana na ulinzi shirikishi kwa usaidizi wa kituo kidogo cha polisi.
Huyu katekwa. Katekwa huyu. Haya, huyu. Hii tukio sijui la miaka mingapi nyuma ile linasambazwa.
Unaitwa Frenki. Unaishi wapi?
Si mmeliona ile? Wanakusanya kusanya matukio ya zamani, wanatengeneza tengeneza sasa hivi kuchochea ile watu waonekane kuna taharuki ya utekaji. Ili iweje? Ili iweje? Kwa faida ya nani? Mengine inaweza kuwa ni kutokana na kutokupata taarifa, sio kwa nia mbaya, sio kama wote wana nia mbaya. Sina maana hiyo, nisieleweke vibaya. Sijaja hapa kushutumu chombo chote cha habari. Lakini nasisitiza tu juu ya umuhimu wa kutumia mamlaka husika. Milango ya Wizara ya Mambo ya Ndani iko wazi. Kamteko ni jeshi la polisi, njoni wizarani. Na hata kama jambo hamjaridhika jeshi la polisi, njoni wizarani. Hata na hiyo issue uliyozungumza nani sijui ya kanisa aliyopenyeza hapa. Kwa mujibu wa sheria, msajili ana mamlaka ya kufutia taasisi ambayo inaonekana haiko nini? Haifuati sheria.
Mimi kwa mujibu wa sheria ni mamlaka ya rufaa. Hiyo rufaa haijaja kwangu. Sasa mtaka kuniuliza saa hizi kitu ambacho hakijalalamikiwa. Utaratibu wa nyinyi kupata taarifa za usahihi, na mtakapopata taarifa za usahihi mzichukue, mzinukuu kama zilivyo. Msitupunguze wala kuzidisha hata koma ya waziri aliyosema. Mkifanya hivyo mtakuwa mmesaidia jamii, mmesaidia nchi yenu. Na sasa hivi tunakwenda vizuri kama taifa. Ajenda hazipo. Mama anauburuza mwingi kweli. Hasa haya ni malengo kutoka kututoa katika malengo, watu waache kujadili mafanikio ya serikali ya sita, wazungumze vitu sijui kuna utekaji, utekaji kwa wapi? Nchi iko salama hii. Uhalifu uliokuwepo tutaendelea kushughulika nao kwa sababu uwezo wa vyombo vyetu ikiwemo jeshi la polisi ni mkubwa sana. Matukio makubwa yote yaliyotokea katika nchi hii, 99% naweza kusema hawa watu wameweza kufanikiwa kuwapata wahusika. Na hawa wengine walikuwa hawajapatikana, wanaobaka watoto wetu hawa, tutatafuta popote walipo mpaka ieleweke. Kwa hiyo nadhani masuala yalikuwa yanafanana hayo, sijui kama kuna ambalo nimeliacha, lakini pili, ungeuliza kilichofanya hiyo Rwanda wa hivyo ni kitu gani? Na je, sisi kwa ukubwa wa nchi yetu ulivyo, kwa idadi ya watu walivyo katika nchi yetu, tumefanya nini? Sasa nataka kuambia ni kitu kimoja kwa ufupi kwamba na si Rwanda tu, hata nchi nyingine zilizoendelea. Nilizungumza hapa mwanzo kwamba kama kuna serikali ambayo inakwenda kufanya modernization ya jeshi letu la polisi, ile jeshi la kisasa lenye kutumia matumizi ya teknolojia za kisasa kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya nchi hii, ni serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hayo ninayozungumza ambayo Rwanda amefunga mifumo hiyo ya Safer City na nchi nyingine, ndio yanasaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza hiyo changamoto za uvunjifu wa sheria za barabarani ikiwemo hao bodaboda. Kwa mfano wewe unaweza kwenda katika nchi ambayo wanayo mifumo, unakuta bodaboda ameenda kwenye traffic light, havuki, kwa sababu akivuka tu kuna kamera isha nini, kuna mifumo ile ambayo inachukua nini facial recognition, unaita inasoma mpaka sura yako. Hapo hapo unapata message kwenye simu yako, unahitaji ulipe fine kiasi fulani mpaka siku fulani kwa kosa la kuvuka kwenye taa nyekundu. Hujalipa, inaongezeka, inaongezeka. Siku ya pili utavuka? Hautavuka. Na hiyo ndio njia pekee, kwa sababu polisi walijaribu, kuna kipindi fulani hapa mnakumbuka, nadhani wenyewe wapo hapo watanirekebisha kama tutakuwa nimekosea. Watu nadhani kwa wabunge wakalalamika, ikawa polisi wanatumia nguvu kuwakamata, wengine wanakimbia, wanaingia kwenye mitaro ile, wanavunjika, wakapiga kelele wabunge. Kweli sio kweli? Lakini ya waheshimiwa bunge ilikuwa ni nzuri, lakini wakaona utaratibu huu sio effective na wala sio endelevu. Kwa mimi nataka nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana Dr. Samia kwa kuinvest pesa nyingi, dola milioni 145 zinakwenda kuwekeza mifumo ya Safer City katika mji wa Dar es Salaam kwa kuanzia, mji wa Dodoma, mji wa Mwanza, mji wa Arusha na mingine inafuata taratibu. Kuja na mfumo kupitia shirika la usajili wa jeshi la polisi na utaratibu wa PPP kufunga mifumo ya kupatrol njia kuu kwa kuanzia Dar es Salaam Dodoma. Tunapoelekea ni pazuri sana na mtakuja kuona matunda yake. Tukifika huko, changamoto hizi za mambo ya uvunjifu wa sheria za barabarani tutaweza kuzimudu kwa kiwango kikubwa. Naye mambo yamefika katika hatua nzuri tu. Kwa mimi nataka niungane na wewe kwa maana ya kwamba kukerwa na kuchukizwa na hiyo tabia. Lakini wakati hayo yanaendelea, bado kazi zingine zinaendelea, bado bodaboda vunjifu sheria wameendelea kuchukua sheria, wameendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria tu, wengi tu. Lakini jambo hili linahitaji kufanya utaratibu ambao utakuwa ni jumuishi.
Si kwa njia moja tu kwenye enforcement, lakini katika kuhakikisha kwamba mnakuwa na utaratibu wa kuweza kubaini matukio halifu na kuweza kuyashughulikia kabla hajajitokeza ili kuepusha sasa hayo ambayo ninayozungumza.